Imetundikwa katika malango yote makuu kuingia na kutoka. Kila mmoja anajitwika jukumu la kudumisha usafi, ikizingatiwa ni mji ambao umesheheni shughuli chungu nzima.
Moses Mwaura ni mhudumu wa pikipiki katika mji wa Nakuru. Sawia na mamilioni ya Wakenya na watu wengine ulimwenguni, habari za virusi vya korona zimemtia wasiwasi. Anasema angekuwa na namna, angelisusia kazi hadi virusi hivyo vikabiliwe kabisa. Hata hivyo, akiwa hapa kazini, athari za virusi hivyo anafahamu fika makali yake, na ndiposa yeye na wenzake hapa wametilia maanani kuwasafisha mikono wateja kabla ya kuwabeba.
Hii sterilizer yangu hii ni yangu na customer wangu na watu wenye wamenizunguka tunatumia wote.
Watu wetu wenye tunabeba wakuje, tuko na vifaa vyote. Anakuja namwagia na yeye anamwaga akiosha, akinipatia pesa tena anachukua, tukimaliza kupatiana pesa tena namuosha, anaenda akiwa salama.
Japo wanasema wameweka mikakati kabambe, wanakiri biashara imeathirika pakubwa kutokana na watu wengi kuhofia usafiri. Mita chache kutoka hapa ni soko hili kubwa la Nakuru. Hapa shughuli ni chungu nzima. Wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao za kuuza bidhaa. Katika soko hili la Nakuru, vibuyu vya maji kama hivi vimewekwa katika malango makuu ya kuingia na kutoka. Kila mtu hapa akitakiwa kuosha mikono yake mara kwa mara, huku wafanyabiashara hapa wakiwa na imani kuwa usafi wa aina hii utawasaidia kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Lilian Adhiambo na Jacqueline Akinyi wameuza hapa samaki kwa zaidi ya miaka 5 kila mmoja. Habari hizi za kushtua wanakiri ni za kutisha, lakini ni sharti wafuate kanuni za kudhibiti kuenea kwake.
Tumeweka maji kwa kila gate, kwa kila kona ya gate hii yetu tumeweka maji, na mtu akitoka nje ananawa, kuna maji hapo.
Afisa mkuu wa idara ya afya katika kaunti ya Nakuru, Zachary Gichuki, aidha ametoa hakikisho la kujitolea kwa serikali ya kaunti hiyo kuweka mikakati zaidi ya kuwakinga wakazi na athari za virusi vya korona. Alan Ochanda, KTN News.